Yes, bana Mikoi Kisugu kaka, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwema kaka?
Kwema, uko vizuri?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari yako bwana?
Alhamdulillah bana. Bana wekundu wa Msimbazi Simba tumeendelea kufanya balaa. Inatajwa japokuwa haijatambulishwa rasmi na klabu kwamba Selemani Mwalimu Gomez ametua kunako viunga vya Msimbazi kuelekea msimu wa 25 26. Binafsi kwa upande wako, endapo Selemani Mwalimu hiki kinachozungumzwa itakuwa ni cha kweli, utakuwa ni usajili wa aina gani kwa upande wa Simba Sports Club kuelekea msimu huu?
Ya, kwangu utakuwa usajili bora kwa sababu kwamba naamini kwa hivi sasa katika mastreka wazao ambao wana uwezo mkubwa na kwenda kumzungumzia Suleiman Mwalimu, kijana ambaye mimi nafikiri kwamba Wydad waliona na namna ambavyo kipaji chake kilivyokuwa, na ndio maana Wydad wakaamua kumsajili. Suleiman Mwalimu ni kijana ambaye ametokea kucheza Fountain Gate, ambaye ndio sisi Watanzania wengi tumeanza kujua uwezo wake na kipaji chake. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anavyozungumzwa, kama ikitokea kuja kuitumikia klabu ya Simba, kwangu itakuwa faraja, kwangu itakuwa ni jambo bora sana, kwa sababu unapozungumzia Suleiman Mwalimu, ligi ya mwaka jana alichezea Singida Fountain Gate, alichezea mzunguko wa kwanza wote. Unapokwenda kuangalia katika mzunguko wa kwanza mpaka Suleiman Mwalimu anakwenda kusajiliwa Wydad, maana yake alikuwa na namba nzuri kwenye ufungaji kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni jambo jema, itakuwa ni jambo zuri namna ambavyo tunapata striker ambaye atakuwa na uwezo mkubwa, ambaye mimi naamini kwamba atakuja kutimiza yale ambao wana Simba wanaohitaji kwa namna ambavyo timu yao inakwenda kufanya vizuri. Naamini swala la uwezo wa Suleiman Mwalimu, no doubt, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye ukimwangalia profile lake limejaa. Kuona namna ambavyo CV zake zimeongezeka. Juzi tu, kwa maana miezi michache iliyopita, tulimshuhudia Suleiman Mwalimu akitumikia timu yake Wydad katika mashindano vilabu vya dunia. Hii utaona namna ambavyo Suleiman Mwalimu alivyokuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi kwangu nilipopita kwenye mitandao tu, nilipoona kuona namna ambavyo kuna taarifa ya kuhusishwa Suleiman Mwalimu na Simba Sports, kiukweli nilifajika sana. Naendelea kuomba dua sana kwa Mwenyezi Mungu kuona namna ambavyo dili hili kati ya Simba na Wydad inakwenda kukamilika na Suleiman Mwalimu anakuja kuitumikia Simba Sports.
Lakini kwenye pita pita zangu katika mitandao ya kijamii wengi wanaweka hoja ama lile dukuduku ya kwamba Simba Sports Club tunaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu na tunahitaji kuwa na wachezaji ambao quality zao ni za juu kabisa. Wengi wanahoji imekuwaje Mwalimu ambaye ni mchezaji ametoka katika ligi ya Tanzania bara akiwa na nusu msimu na Wydad Casablanca, lakini hakupata nafasi kubwa ya kucheza. Je, kuna uwezekano wa kuisaidia Simba kufika pale ambapo wanahitaji kufika katika michuano ya kimataifa?
Kwanza niseme jambo moja tu. Wachezaji wa Simba asilimia 99.9.9 wote waliosajiliwa ni mapendekezo ya Mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo mwalimu yule anapokwenda kupendekeza, maana yake ameshafanya analysis nzuri kwa huyo mchezaji, kuona namna ambavyo akiwepo kwenye timu yangu utakuwa msaada mkubwa na kwenda kukamilisha yale malengo ambayo mwalimu afanyaje anayoyataka. Lakini leo hii kuna swali ambalo wengi wanajiuliza, why Wydad Simba? Kwa nini Wydad asende nje? Lakini twendeni kwenye namba tukashuhudie kati ya Simba na Wydad kwenye bara la Afrika nani timu kubwa? Wydad amebaki kuwa mkubwa kwenye historia, lakini Simba amekuwa mkubwa kwenye uhalisia. Maana yake hivi sasa hakuna mchezaji wa Wydad Casablanca aniyepata nafasi kuja kuchezea Simba Sports akakataa. Leo unapokwenda kumzungumzia Suleiman Mwalimu, kwa nini Wydad Casablanca walimsajili? Maana yake waliona uwezo wake mkubwa. Kwa mimi ninachoamini Suleiman Mwalimu mmoja katika mastreka ambao Simba tulikuwa na shida nao muda mrefu. Kabla hajakwenda Wydad alihusishwa na Simba Sports, isipokuwa yale makubaliano hawakukubaliana kwa namna ambavyo matakwa walivyotaka kimkataba. Lakini yote kwa yote lazima nikubali Suleiman Mwalimu ni striker mzuri, ana uwezo mkubwa na kuna kitu kikubwa atakuja kukiongeza ndani ya Simba Sports.
Yes, Kisugu, nataka tugusie hapa kidogo, ni nje ya Simba lakini ni ndani ya Simba. Msimu huu tumeonekana kusajili vijana wengi wa Kitanzania ambao wana ile potential ama matarajio ya kufanya makubwa mbeleni. Kuna Hussein Semfuko, kuna Morris Abraham, Selemani huyo ameongezwa, kuna Anthony Mligo. Hao wote ni vijana wa Kitanzania ambao tunatarajia ama matumaini yetu nikiona baadaye wakifanya vizuri. Tunaiona wapi Simba endapo vijana hawa watafanya vizuri, na je, mchango wao kwa timu ya taifa kwa baadaye utakuwa namna gani?
Mimi naamini Mwalimu Fadlu amefanya jambo la jema sana kwenye Simba Sports. Amefanya vitu viwili. Ametengeneza programu ya muda mfupi na ametengeneza programu ya muda mrefu. Maana yake nini? Leo ukiangalia vijana wengi ambao waliwatajwa waliosajiliwa kutoka nani wa Tanzania kwa maana ya wazawa, utaona namna ambavyo wana umri mdogo. Maana yake kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, Wanazidi kujoin, mwalimu anaweza kuingiza kwa nini? Kwenye first 11. Kikubwa mimi naona kwamba tunapokwenda kusajili wachezaji wa Tanzania waliokuwa kuja kutumikia Simba Sports, maana yake tutapata faida Simba Sports, lakini pia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii mwalimu wetu wa timu ya taifa ya Tanzania, Mwalimu Hemedi Morocco, anaamini sana kwenye vijana. Kwa hiyo Simba tunapoenda kuwachukua vijana, tukaenda kuamini wakapambana wakapata nafasi, maana yake itakuwa njia nyepesi kwenda kumshawishi mwalimu wa taifa kwa maana Mohamed Morocco kwenda kuwajumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo limekuwa jambo jema kuona namna ambavyo Watanzania nao wanapewa nafasi kwenda kusajiliwa Simba Sports na kwenda kuitumikia Simba Sports. Lakini kiuasilia leo ukija, kwa mujibu wa kanuni zetu, wachezaji wa nje wanatakiwa 12. Kwa mujibu wa kanuni za usajili, wachezaji 30 wanatakiwa wasajili. Kwa hiyo unapokwenda kwenye 30 ukitoa 12 unabakiwa zaidi ya wachezaji 18. Hao wachezaji 18 maana yake kwa nini? Wazawa. Kwa hiyo sisi Simba tunachofanya katika hao wazawa, cha kwanza tunakwenda kuangalia uwezo wa mchezaji, namna ambavyo ana uwezo wake kuja kusaidia Simba Sports. Leo unapokwenda kumzungumzia Semfuko ni mchezaji mzuri. Leo unapoenda kumzungumzia Joraham ni mchezaji mzuri. Leo ukimtenda kumchukua Mligo mnamuita yule kutoka nani? Kutoka Namungo ni mchezaji mzuri. Leo unakwenda kumzungumzia Jutu ni wachezaji wazuri. Ni wachezaji ambao mimi naamini watakuja kutusaidia Simba Sports, lakini hapo kwa baadaye watakuja kusaidia timu ya taifa ya Tanzania.
Timu ya taifa Tanzania. Labda mambo ni mengi kweli kweli leo, sitaki nikuchoshe sana Kisugu. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, tumalize na hili. Mohamed Dewji ametoa kama chagizo hivi katika mitandao ya kijamii akiwauliza wana Simba, anambia nasikia kama dirisha bado halijafungwa, vipi huko mnasemaje? Kama mwana Simba una kipi cha kusema Kisugu?
Ni jambo jema, ni jambo zuri kwanza kuona namna ambavyo mwenyekiti anakwenda kutuheshimisha mashabiki wa Simba. Ni jambo ambalo linafurahisha kuona mwenyekiti wa Simba anatupa nafasi mashabiki wa Simba kwenda kufanya machaguzi kwenye usajili wa wachezaji. Lakini tu nimwambie mwenyekiti wa klabu ya Simba, nimwambie mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, kwa niaba ya wana Simba, mchezaji yote atakayependekezwa na Mwalimu Fadlu, sisi wana Simba ndio tumemchagua aende kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo endapo Mwalimu Fadlu akimwambia na muhitaji huyu, basi mwekezaji wetu na mwenyekiti wa bodi ajue kwamba mchezaji huyu ndio pendekezo kutoka kwa wana Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tumwombee na namna ambavyo anakwenda kukamilisha matakwa ya Mwalimu Fadlu ambayo itakuwa maagizo kutoka kwa wana Simba Sports.
Kwa hiyo si yale maneno kwamba tunahitaji namba 6, tunahitaji huyu. Wana Simba, mchezaji ambaye mnamhitaji ni yule ambaye atakwenda kuleta mafanikio kwenye mifumo ya mwalimu ambayo itahakikisha kwamba msimu unakuwa wa asali na maziwa kama ambavyo inatajwa.
Yes. Na ndio maana nikasema kwamba katika hizi chaguzi ambazo sisi tumepewa ofa, nasi tunamteua Mwalimu Fadlu kwa sababu tunajua yeye kwa namna ambavyo utaalamu wake alivyokuwa nao, yeye ndio atajua mchezaji gani anaweza kuja kufiti kwenye mifumo yake. Leo sisi mashabiki tunaweza tukafanya machaguzi juu ya wachezaji, lakini mchezaji yule akashindwa kwenye kufiti kwenye mifumo ya nani? Ya mwalimu. Ili Simba tuende sawa, ili mipango ya Simba iende kukamilika, maana yake mwalimu lazima apate wachezaji ambao anaamini wataingia kwenye system yake. Na ndio maana nikasema sisi mashabiki wa Simba tunakwenda kumwachia kazi hiyo Mwalimu Fadlu Davids, na tunamwambia mwenyekiti wa bodi akiona Fadlu Davids amependekeza mchezaji, basi ajue ni chaguo kutoka kwa wanasimba ambayo yeye ameamua kutupa ofa wanasimba.
Nyinyi hamumdai tajiri.
Hatuna mashaka naye wala hatuna deni naye. Kikubwa mimi naamini kwamba tajiri ndio ana deni na sisi. Kuna namna ambavyo wanasimba tunajitoa kwenda kuisupport timu. Inshallah, kwa namna ambavyo nilivyoona wanasimba mwaka huu, namna ambavyo walivyojipanga, tutakwenda kuisupport timu, tutakwenda kumsupport Mohamed Dewji, tutakwenda kuwasupport wawekezaji, tutakwenda kuvaa jezi za Jerut. Kuna namna ambavyo tunakwenda kwenye Simba Day tukiwa tumependeza.